Mohamed Njali mwenye umri wa miaka 27 alitenda kosa hilo Septemba 24 mwaka jana majira ya saa 7 usiku, ambapo alivunja mlango na kuanza kuiba simu pamoja na suti, baadaye kubaka huku akimnyonga shingoni. Baada ya kufanya tukio hilo, akiwa anatoka alikutana na shemeji wa marehemu kisha kuanza kukimbia, ndipo taratibu za kwenda kituo cha polisi kutoa taarifa na kwa mwenyekiti wa mtaa zikafanyika na kwenda kumkamata mtuhumiwa akiwa chumbani kwake, na baada ya kumkagua akakutwa na suti pamoja na simu ya marehemu. Kesi hiyo ilikuwa na mashahidi 8 akiwemo daktari ambaye ni shahidi namba 4 aliyeupokea mwili na kuiambia mahakama kuwa marehemu alifariki kutokana na ubongo kukosa hewa kulikotokana na kunyongwa shingoni. Kesi hiyo imesimamiwa na waendesha mashtaka wa serikali Winifrida Mpiwa pamoja na Muslim Mfinanga. Akitoa hukumu hiyo, jaji wa mahakama kuu Angaza Mwipopo amesema kuwa kosa hilo halina adhabu mbadala na adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa. Akiongea mara baada ya kutolewa hukumu hiyo, mume wa marehemu Adeline Kileo ameishukuru mahakama kwa kutoa hukumu hiyo.
Hukumu hii hapa nimeipokea kwa furaha na majonzi makubwa, kwa sababu furaha yangu mimi ilikuwa ni kutafuta haki ya mke wangu na mtoto wangu aliyekufa na mke wangu ambaye imetokea mwaka jana. Niliumia sana, niliteseka sana, mtoto wangu kateseka sana, ambaye wa miaka 5 aliyoshuhudia kifo cha mamake. Nimehangaika sana kumweka sawa kiakili. Nimeshukuru Mungu nimemweka sawa, na mimi pia namshukuru Mungu mpaka hapa roho yangu ndio imetulia leo, haijawahi kutulia roho yangu kabisa.
Ni nini ambacho unakikumbuka siku hiyo?
Yaani nakumbuka machungu ambayo siwezi kuja kusahau hadi naingia kaburini, na najilaumu sana siku ile kutoka na kuacha familia yangu nyumbani.
Hukumu hiyo imetumia takribani saa 3 kusomwa kuanzia saa 12 jioni mpaka majira ya saa 2 usiku. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Azam TV, burudani kwa wote.